به وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح لنا فتوح العارفين ويرزقنا علما نافعا ويجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Naam, leo tutaona khiana za mashia kwa watu wa sunna, khiana za mashia kwa watu wa sunna. Jana tuliona namna gani mashia wawili Ibn Alqami na At-Tusi namna walivyofanya khiana mpaka ikatokea mauaji makubwa ya kuuliwa kwa watu wa sunna. Shekhe Allah mrehemu, na tukisema mrehemu tumesema kwamba shekhe yupo hai, lakini tukisema mrehemu hatujakosea kwa sababu hata Shekhe Abdul Wahhabi kwenye risala yake ile Usulu Thalatha anasema i'lam rahimakallah, tambua Allah kurehemu. Kwa pamoja, kwa tukisema Allah mrehemu hatujakosea, yani Allah mpe rehma, na rehma inamhusu aliyekuwa hai na aliyekuwa pia ni maiti. Shekhe anasema wa khiyanatu shia, na khiana za mashia, li ahli sunna, kwa watu wa sunna, kathiratun, khiana zao ni nyingi mno. Wa khianatu, na khiana ashia za mashia, li ahli sunna, kwa watu wa sunna, kathira, khiana zao ni nyingi sana. Jana tumeona baadhi ya khiana walizozifanya, lakini shekhe pia anataka kutuelezea kidogo kwa nubdha, tuone. Tatfahu biha kutubu tarikhi wa hiya mabniyatun ala istihlalihim lidimai ahli sunnati wa amwalihim. Tatfahu biha, vimejaa kwa khiana hizo kutubu tarikhi, vitabu vya tarikhi vimejaa kwa khiana hizo vitabu vya historia. Yani kama utasoma vitabu vya historia basi utagundua kuwa khiana za mashia ni nyingi dhidi ya watu wa sunna. Wahia, na hizo khiana zao, wahia, na hizo khiana zao, mabniyatun, zimejengwa au zimejengeka, mabniyatun, zimejengeka, ala istihlalihim, juu ya kuhalalisha kwao, lidimai ahli sunna, damu za watu wa sunna. Zile khiana zao ni mabnia, zimejengeka ala istihlalihim, juu ya kuhalalisha kwao, lidimai, zile damu, ahli sunnati, za watu wa sunna, wa amwalihim, na mali zao. Wahum yatamiduna fi dhalika, na wao wanategemea katika hilo jambo la nini? Khiana. Tunazungumza nini hapa? Khiana za mashia. Yatamiduna fi dhalika, wanategemea katika hilo la kufanya khiana, ala aqwalin makdhuba, kauli za uongo. Ala aqwalin makdhuba, juu ya kauli za uongo. Ala aimmatihim, juu ya maimamu wao. Yani wanatengeneza vijihadithi hivi vijiriwaya, kisha anasema amesema mmoja katika ahlu baiti, lakini kumbe si kweli.
Sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema, sijapata kuona kundi la watu waongo kama Mashia. Hakuna, hakuna dunia hii kundi la watu waongo kama Mashia, kwa sababu hata hadithi zenyewe pia hadithi wanatengeneza wenyewe kisha wakaziandika katika vitabu. Na kuandikwa kwa vitabu vya watu wa sunna na vya Mashia vilichelewa kuliko vitabu vya Ahlus-Sunna. Watu sunna walitangulia kuandika vitabu kuliko Mashia. Kwa Mashia ni waongo, waongo. Kama fi riwaya, kama ilivyokuwa katika riwaya, kama ilivyokuwa katika riwaya allati ambayo akhrajaha, ameipokea wameitoa Abu Jaafar at-Tusi. Abu Jaafar at-Tusi kwenye kitabu chake kinachoitwa Tahdhibul Kamal, Tahdhibu al-Kamal, Tahdhibul Ahkam. Tahdhibul Kamali ni kitabu cha sunna cha historia, kinaitwa Tahdhibu al-Kamal. Ama hiki Tahdhibul Ahkami hiki ni cha Mashia hiki. Walfaidhu al-Kashani, Walfaidhu al-Kashani kwenye kitabu chake Al-Wafi, namba hizo ameeleza hapo, juzuu ya 6 ukurasa wa ngapi? Wa 43. Yani kuna riwaya za uongo, hizo riwaya zinaonyesha kwamba inajuzu kuwafanyia khiana watu wa sunna, kuwaua. Khiana, kauli ambazo zinaonyesha kwamba Mashia wanazitegemea katika kumwaga damu za watu wa sunna. Wanakalaha, na akazinukuu pia kauli hizo Al-Bahrani, huyu anaitwa Al-Bahrani kwenye kitabu kinachoitwa Al-Mahasinu An-Nafsaniya ukurasa 167. Wa wasafa al-khabara, na huyu Abu Jaafar huyu Al-Bahrani, wa wasafa al-khabara, na akaeleza hizi habari zinazohalalisha damu za watu wa sunna, biannahu mustafidhu, kwamba hizi habari ziko nyingi tu, biannahu mustafidhu, kuwa ziko nyingi. Wa riwayatu hiya, na hizo riwaya nazo kutoka kwa Abu Abdullah alayhi salam annahu qala, sema khudh mala an-nasibi, chukua mali ya an-nasibi. Tulisema an-nasibi nani? Msuni. Asili ya kutumia hili neno kwa watu wa sunna ni haijuzu, kwa sababu neno hawa an-nawasib asili ni makhawariji. Makhawariji wao ndio waliotoka wakawa wanawachukia Ahlul Bait, lakini Mashia hili neno wakalitoa kwa makhawariji wakawa wanawaita watu wa sunna, yani kwamba sisi tunawachukia Ahlul Bait, lakini si kweli. Sasa Abu Abdullah yasema khudh mala an-nasib, chukua mali za msuni, haithuma wajadtahu, popote unapomkuta. Khudh mala an-nasibi, chukua mali za nani? Za msuni. Haithuma wajadtahu, popote unapomkuta, unapoikuta ile mali yake. Wadfa ilaina, na utupatie sisi alkhumsi. Utupatie nini? Khumsi. Khumsi ni ile mali yote uigawanye mara tano, kisha lile fungu la tano ndio unawapatia wao, yale mafungu manne yote utachukua wewe, ndio itwa khumsi, ambayo hii katika zaka pia ipo katika mali inaitwa rikazi. Mali inayoitwa rikazi, ikiwa mtu ataokota mali inaitwa rikazi, basi atatoa alkhumsi. Wadfa ilaina, na utupatie sisi alkhumsa, utupatie nini? Khumsi, moja ya tano. Mali ya nani huyo? Msuni. Kwa hiyo khiana wanazozifanya Mashia wanategemea hizi kauli ambazo si kauli za kweli, wamezitengeneza dhidi ya Ahlul Bait. Hawa Abu Abdillahi hawa Ndio hao maimamu wa Kishia 12. Waqala al-Khumaini, na anasema al-Khumaini, yule tuliyemzungumzia jana. Kuna Khomeini, Khumaini na kuna al-Khomeini, sio al-Khomeini ambaye huyo ndio huyu wa sasa, ambaye huyu hajafa bado. Sasa huyu wa sasa ni mwanafunzi wa huyo al-Khumaini mwenyewe aliyefanya mapinduzi kule Iran. Asema wal aqwa, na kauli yenye nguvu, wal aqwa, na kauli yenye nguvu, kauli mu'tamad inayotegemewa. Ilhaqu nasibi ni kumkutanisha msuni. Ilhaqu kumkutanisha, annasibi msuni, bi ahli alharbi na makafiri. Ahlul harbi ni makafiri, huitwa ahlul harbi, yani watu wanaopiga vita Uislamu. Kauli yenye nguvu, ilhaqu ni kumkutanisha annasibi msuni, bi ahli alharbi na makafiri. Yani hukumu ya msuni ni hukumu ya kafiri tu, hakuna makimbilio. Hukumu ya msuni ni hukumu ya nani? Ya kafiri. Fi ibahati, katika uhalali, maghtunima, kile kilichochukuliwa, minha, katika mali yake. Fi ibahati, katika uhalali, maghtunima, kwa kile kilichochukuliwa, minha, katika zile mali. Yani huyu annasib na kafiri ambaye ni harbihi, kafiri anayepiga vita Uislamu. Kuna wale makafiri ambao wanaitwa muahada au dhimmiya, ni wale ambao wanaishi na Waislamu kwa amani. Huyu kisheria haijuzu kumfanyia fujo, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wale ambao hawajawapiga hawajawatoa katika miji yenu, Allah hajakataza kuwafanyia wema. Innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fi ddin, wale waliowapiga ndio Allah amekataza kuwafanyia wema. Kwa maelezo ya huyu Sheikh asema annasibi hukumu yake ni hukumu ya ahlul harbi, wale makafiri wanaopiga vita Uislamu. Fi ibahati, katika kuhalalisha, maghtunima minha, kile kilichochukuliwa katika hiyo mali, wa taalluqi lkhumsi, na kuna mafungamano. Taalluqi ni kule kuambatana, ndio maana taalluq. Taalluq ni kuambatana. Taalluq ni ukiambiwa hadha al-amru mutaalliqun bikadha, maana yake hili jambo linaambatana na kitu fulani. Kwa taalluq ni yale maambatano. Sasa ukishachukua mali yake, Sheikh asema huyu wakishia, wa taalluqi al-khumsi, na katika ile mali kumeambatana nini? Al-khumsi bihi, na yule msuni, yani mali yake ni wajibu utoe khumsi. Kuna khumsi pale imeambatana yeye. Bali dhahiru, bali lile la wazi, lile la wazi, jawazu ni kujuzu. Bali dhahiru, bali lile la wazi, jawazu ni kujuzu, akhdhi malihi, kuchukua mali yake, aina ujida, popote itakapopatikana, popote itakapopatikana, basi mali yake anatakiwa ichukuliwe. Tuliona kwamba siku ile yule shehe akishaulizwa, ehe, unaonaje kuhusu msuni? Akasema wewe chukua mali yake tu, ukiweza mwangushie nini ukuta, kama huwezi mzamishe kwenye maji. Hiyo ni shakhsia, kwamba ile hukumu inakuhusu wewe. Lakini sasa kuna hii hukumu ambayo tunaisoma hapa, hii inahusu nini? Mali.
Aseme inajuzu kuchukua mali yake aina ujida, popote itakapopatikana, wa bi ayi nahwin kana, na kwa aina yoyote itakavyokuwa. Wa bi ayi nahwin kana, na kwa aina yoyote itakavyokuwa, yani kama ni kumpora, kama ni kumtapeli, kama ni kumdhulumu, vyovyote vile. Wa ujubu, na ni wajibu, ikhraju, kutoa khumusihi, ile khumsi yake, kutoa khumsi. Ukishaipata ile mali basi lazima uitolee zaka. Lazima uitolee nini? Uitolee zaka, watu moja katika ile tano. Naam, haya ni maneno ya nani? Al-Khumaini, Al-Khumaini qabahahu Allah, kwenye kitabu chake hicho kimeandikwa Tahrirul Wasila, juzu ya kwanza ukurasa 350 na ngapi? 52. Kuna fedhea nyingi kwenye hicho kitabu. Siku ile pia tulieleza kwamba yeye msimamo wake kwamba alipokuwa yupo safarini nini alifanya, si ndivyo? Tulizungumza ile habari kwamba yeye alilala na kijitoto kidogo cha kike chenye miaka mingapi? Kama mitatu hivi. Wao wanajuzisha. Waqala Ni'matullahi Aljazairi, na anasema Ni'matullahi Aljazairi, hilo ni jina hilo, sio kasema neema ya Allah, hiyo Ni'matullahi Aljazairi, hilo ni jina. Asema yajuzu katluhum, inajuzu kuwaua. Ei, kwa maana annawasibi masuni, annawasibi masuni, inajuzu kuwaua. Wastibahatu amwalihim, na kujihalalishia mali zao, na kujihalalishia mali zao. Haya yote yanajuzu. Ni'matullahi Aljazairi asema hivyo. Kwa hiyo tuweni makini na mashia, usiwe hata marafiki Shia pamoja. Bora uwe na rafiki mnaswara Mkristo ni bora kuliko hawa, sababu hawa ni munafikina, hawa ni wanafiki. Yani kile kilichokuwa ndani ya nyoyo zao ni tofauti na kile wanachodhihirisha. Naam, hapa tumeona kwamba nini wanachoitakidi kuhusu mali za watu wa sunna. Jambo la saba ambalo mashia wanaliitakidi, ashia ya'taqiduna najasata ahli sunna, mashia wanaitakidi unajisi wa watu wa sunna. Kwa watu wa sunna ni watu najisi. Tuliona pia kule kwamba hata aoge mara ngapi, najisi ya mbwa ukiosha mara saba inataka nini? Inasafishika. Lakini wewe hata uoge mara ngapi, kwa maana wewe ni zaidi ya mbwa. Wewe ni zaidi ya mbwa, hata uoge mara 1000 huwezi kutaka nini? Kutoharika. Qala Yusufu al-Bahrani, anasema Yusuf al-Bahrani, inna itlaqa al-muslimi, hakika kulitumia kumuita Muislamu, kulitumia neno muslim, itlaqa al-muslim, kulitumia neno muslim, ala nasibi, kwa msuni. Kwa nani? Kwa msuni. Wa annahu la yajuzu, na kwamba haijuzu akhdhu malihi, kuchukua mali yake, min haythu lislami, kwa sababu ya nini? Ya Uislamu. Anasema kuto kulitumia neno muslim kwa mtu wa sunna, na eti haijuzu kuchukua mali yake eti kwa sababu ya Uislamu. Khilafu ni kwenda kinyume, ma alaihi, Na lile walilokuwa nalo. Khilafu ni kwenda kinyume, ma alaihi, na lile walilokuwa nalo, at-taifatu almuhiqqa, lile kundi la haki, salafan wa khalafan, kuanzia wale masalafi wenyewe kwa maana ya maswahaba, wa khalafan, na wale waliokuja baada ya maswahaba ambao ni matabi'i. Kulitumia neno muslim kwa annasib, yani annasib kumwita kwamba wewe ni Muislamu, na ukisema kwamba haijuzu kuchukua mali yake kwa sababu ni Muislamu, huyu Shia asema ni kinyume na vile walivyokuwa kundi la haki kuanzia maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba. Min alhukmi, wao walikuwa wanahukumu bikufri nasibi, kwa ukafiri wa nani? Wa msuni. Min alhukmi, walikuwa wanahukumu bikufri annasibi, kwa ukafiri wa annasibi. Wewe usipomkufurisha nasib, huyu asema itakuwa unakwenda kinyume na lile ambalo walikuwa nalo salafan wa khalafan, maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba, kwa sababu wao walikuwa wakimhukumu kwamba ni kafiri huyu annasib, wa najasatihi, na kwamba alikuwa ni mtu najisi, wajawazu akhdhi malihi, na inajuzu kuchukua mali yake, bal katlihi. Hiyo bal ina maana ya atfi, wa katlihi, na kumuua. Na kwa sababu katika hurufu al-atfi ikiwemo bal ni katika hurufu atifa. Waqala al-Khu'i, anasema al-Khu'i fi adadi al-a'yan, katika idadi ya vitu, an-najisa, vitu najisi. Fi adadi al-a'yan, katika idadi ya vitu an-najisa, ambavyo nini? Najisi. Wa hiya ashara, vitu vyenyewe viko vingapi? Huyo Shia wakati anataja vitu ambavyo ni najisi akasema vitu najisi viko vingapi? 10. Najisi ya 10, al-ashir, najisi ya 10 asema al-kafiru, ni mtu kafiri. Wa huwa man, naye ni yule ambaye lam yantahil dinan, hakujinasibisha katika dini. Lam yantahil, hakujinasibisha dinan, katika dini. Huyo ndio nani? Ndio kafiri. Au intahala dinan, au akajinasibisha na dini ghaira alislam, isiyokuwa ya Uislamu, huyo ni nani pia? Ni kafiri. Au bado hapa anaeleza neno kafiri. Neno kafiri manake ni yule ambaye hana nini? Dini, au hana dini isiyokuwa nini? Ya Uislamu. Au intahala alislam, au akajinasibisha katika Uislamu, wa jahada, lakini akapinga. Neno jahada tushalipita, tafadhal la taktub. Neno jahada tushalipita sana, tushalipita sana neno jahada. Au unaogopa? Hatuogopi, neno jahada tushalipita. Ndio kama mtu ataandika hiyo tafsiri hapa, huyo ni suu hifdhi. Shakautu ila wakii sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa qala inna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Kwa Imam Shafi aliona kwamba haifadhi hifadhi sana, akaambia kijana, punguza maasi. Kuona kijana anasahau sahau sana, punguza maasi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mkimcha Allah basi Allah atawapa nini? Atawapa elimu kama anavyosema. Kwa hiyo jahada hapo sio kama kuna haja mtu aandike tafsiri, takiwa uangalie nafsi yako. Hasib anfusaka shekh, hasib nafsaka. Asema wajahada, na akapinga ma yu'lam, kile kinachojulikanwa, annahu min ad-dini, kwamba hicho ni katika dini alislami ya Kiislamu.
Akakipinga, basi huyo ni kafiri. Bihaithu rajaa, kiasi ambacho rajaa jahaduhu, kukampelekea, rajaa maana kukampelekea, jahaduhu, kule kupinga kwake, ila inkari, kwenda kupinga, arisalati, risala. Bihaithu rajaa jahaduhu, kukampelekea kule kupinga kwake, ila inkari risala, kupinga nini? Risala. Basi huyo ni kafiri. Naam, ndiyo. Inkaru lmaadi, kupinga marejeo. Maadi nini? Marejeo, yani kufufuliwa. Yujibu lkufra, kunapelekea ukafiri mutlaka, moja kwa moja, hakuna mjadala katika hilo. Inkaru lmaadi, kupinga marejeo, yujibu lkufra mutlaqa, huku kunapelekea mtu kuingia katika ukafiri. Wala farqa, wala hakuna tofauti baina almurtadi, kati ya mtu aliyeritadi, walkafiri lasli, na kafiri asili, alharbi ambaye nani? Harbi, wadhimmi, na kafiri ambaye nani? Dhimmi. Tunajua maana harbi na dhimmi, eh? Tulikueleza kwenye fiqh hapo wakati tunasoma fiqh, tukaeleza nini maana ya dhimmi na harbi, nakumbuka eh?
Mbili ni wale ambao wamepiga vita Uislamu.
Vita Uislamu. Naam, huyo aitwa nani? Anapiga vita Uislamu. Dhimmiyu asipiga vita Uislamu. Basi majlisi nyingine tukikutana hili neno sifasiri napita alharbiyu na adhimiyu, hizo maana ziwe katika akili yako. Sasa yule atakayepinga marejeo, manake alikuwa ni Muislamu akapinga kufufuliwa, basi huyo kupinga kwake kunamfanya aingie katika ukafiri. Sasa ukafiri wake hauna tofauti na mtu aliyeritadi na yule kafiri wa asili ambaye ni harbiyu au yule ambaye ni nani? Dhimmi. Wal khariji, lakini pia hakuna tofauti na yule ambaye ni khariji, khawarij, wal ghali, na yule mwenye kuchupa mipaka, wanasibi, na msuni. Na nani? Na msuni. Yani huyu atakayeritadi, atakayepinga kufufuliwa, huyu ukafiri wake hauna tofauti na kafiri asili na yule murtadi na ukafiri wa makhawarij na ukafiri wa nani? Wa alghali, yule anayechupa mipaka, na ukafiri wa nani? Annasib. Kwa maana mtu anayepinga kufufuliwa hukumu yake ni hukumu ya mtu wa sunna, yani ni kafiri kama alivyokuwa nani? Mtu wa sunna. Ndio maelezo yake hayo. Waqala at-Tabatabai, asema at-Tabatabai, ndio mashia ndio wenye majina magumu katika vitabu. Asema la ishkala, hakuna ishkali, yani hakuna ishkali yoyote, yani kutatiza, hakuna kutatiza au hakuna mushkila wote, hakuna tatizo fi najasati alghulati, kuhusiana na unajisi wa alghulati, wale waliochupa mipaka, wal khawarij, na wale makhawarij ambao hili ndio kundi la kwanza kudhihiri baada ya mtume kufariki, wanawasib, na annawasib ambao hawa ni watu wa sunna. Hakuna tatizo kwamba hawa watu ni najisi. Waqala al-Hilliyu, anasema al-Hilliyu, wal khawarij, makhawarij, wal ghulatu, wan nasibu. An-nasibu anafasiri asema wa huwa alladhi, ni yule ambaye yatadhaharu, anayejidhihirisha, biadawati, kwa kuwafanyia uadui, ahli albaiti, watu wa nyumba ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio an-nasib. Hii taarifu inaenea kote, al-khawarij, al-ghulatu, an-nasib, wa huwa alladhi yatadhahar Ni yule anayejidhihirisha, anayedhihirisha biadawati, uadui wa ahli baiti, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makhawarij, alghulatu, anas, wote hawa wanawachukia ahlu baiti. Makhawarij wanamlani Muawiya na Ali, na makhawarij ndio waliomuua Uthman na ndio pia waliomuua nadhani Ali. Na alghulatu na hawa annasib wanawachukia alghulatu, wamechupa mipaka kuhusu kuuliwa kwa Husaini. Wao wanaweka msimamo wao wazi kwamba Husaini yeye ni mtu wa motoni, kwa sababu yeye alitaka kuleta vurugu. Kwa hiyo hawa wanaitwa alghulatu. Lakini watu wa sunna wao wako wasatia, wanasema jambo lao lipo kwa nani? Kwa Allah ambaye ni ahkamul hakimin. Waqala al-Khumaini, anasema al-Khumaini, wa amma an-nawasibu, ama an-nawasibu wal khawarij la'anahum Allah ta'ala, Allah walani hawa, fahuma najisani, hawa ni najisi, min ghairi tawaqufin, bila kujali. Min fahuma najisani, hawa najisi hawa, yani watu wa sunna hawa najisi, makhawarij najisi, min ghairi tawaqufi, bila nini, bila kujali. Kwa hiyo sisi watu wa sunna tushatukanwa sana, tushatukanwa sana na hawa mashia. Kwa hiyo mtu asikae tu akasema mashia ni watu wazuri, si kweli. Anayesema mashia ni watu wazuri, basi hawajui mashia wala hawaelewi. Kimsikia mtu anawasifu mashia, basi sema Allahumma ihdi qauman fa innahum la ya'lamuna, ewe Allah waongoze hawa watu kwa sababu hawajui. Lakini mtu ambaye atasoma vitabu vya mashia basi atajua hawa watu hawafai, hawa watu hawafai hata kidogo, hata kidogo. Shekhe, tutakuja kuona maneno wanawachuoni huko mbele namna gani wanavyo misimamo yao kuhusiana na hawa mashia. Kuna maelezo huwa yanatolewa na mashia, huwa wanasemaga kwamba Imam Bukhari alipokea hadithi kwa mashia. Taban ni kweli Imam Bukhari kuna hadithi kapokea kwa mashia, lakini anasema mashia wa zama zile, sio wa miaka hii. Wa zama zile ilikuwa ni ukisikia shia wa zama zile ni wale wanaowapenda Ahlu Baiti, lakini hawatukani maswahaba, ilikuwa hawana ghulubu. Hao ndio ambao Imam Bukhari amepokea hadithi kutoka kwao. Tuko pamoja? Waqala al-Qummi, asema al-Qummi ani al-Imam Sadiq, kutoka kwa Imam Sadiq, annahu qala, amesema innal mu'mina, hakika mu'min, la yashfa'u fi hamimihi, atamwombea msamaha rafiki yake. La yashfa'u, atamwombea msamaha fi hamimihi, rafiki yake siku ya Kiyama. Illa an yakuna nasiba, labda huyo rafiki akiwa nani? Ni msuni, huyo shafaa haimhusu. Walau anna nasiba, na lau huyu nasibu huyu shafaa lahu, akaombewa shafaa.